Hii nayo ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amehukumiwa miezi 6 jela baada ya kudharau na kukaidi mahakama. Wakati huku hiyo taarifa ikitolewa na Jaji Lawrence Mugambi Nyuirathi, Masengeli amepewa siku 7 kujiwasilisha binafsi mahakamani na endapo atakosa kufanya hivyo kifungo chake kitaanza rasmi. Wakati huo huo, mtazamaji, Jaji Mugambi amemwagiza Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kuwa Masengeli anafungwa baada ya siku 7.
So hatutaki Masengeli aingishwe kwa siasa ya Rigathi na Ruto. That is a policeman, amesoma, ako hata mimi mwenyewe nimeenda class na Masengeli. Mtu ako na masters, mtu anatumia akili, hata kuwa polisi wa hivi hivi ni polisi anatumia akili, si ndio hiyo? Sawa sawa. Sasa makosa ya Koome, mtu ambaye inafaa ende kwa polisi kwa court kujibu maswali ni ule Koome. Watu walikufa during Koome's reign. They never died during Masengeli's reign. So Masengeli cannot be a sacrificial lamb for mistakes that were done by the past regime of police. Koome must carry his cross alone. Waite Koome ajibu maswali, lakini sio Masengeli. Masengeli ameingia tu kwa ofisi juzi akapata matope.